Virusi na maambukizi ya korona. Lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo hali ilivyo duniani kwa hivi sasa, hali si shwari sana, maana kufikia sasa kuna zaidi ya vifo 30,000 duniani.
Na mbali na vifo, mtazamaji, ni kwamba zaidi ya maafisa 600 wa usalama wameweza kufariki jijini New York nchini Marekani
Na kufikia leo tu peke yake nchi ya Uhispania imekuwa na bahati mbaya, maanake wananchi wa Uhispania 838 wameaga dunia kwa leo hii.
Kutokana na virusi hivyo vya korona, mtazamaji. Na humu nchini Mutahi Kagwe, waziri wa afya, ameweza kutueleza leo ni kwamba watu wengine wanne wameweza kupatikana na maambukizi hayo ya virusi vya korona.
Na wanne hao mmoja ni Mkenya mwenzetu, mwingine kutoka Burkina Faso, mwingine kutoka nchi ya Kamerun na mmoja kutoka Marekani.
Na mbali na hayo, mtazamaji, ukiangalia katika runinga yako ni kwamba idadi kamili ya wagonjwa kwa hivi sasa humu nchini imefikia 42.
Naam, usiyasikize, usiyafuatilie, usiamini yaliyo mitandaoni. Sikiza unachoambiwa na wizara. Watu walio katika karantini ni 2050 kufikia sasa.
Naam, na mwishowe mtazamaji, katika maeneo yetu vile vile ni kwamba Nairobi wameweza kupata wagonjwa 31 waliopatikana na virusi vya COVID-19.
Naam, Kilifi inabakia kama ilivyokuwa jana, Kajiado na Kwale, lakini Mombasa inaongezeka mmoja, maanake wale wanne wa siku ya leo, watatu kutoka Nairobi, mmoja kutoka kaunti ya 001.
Na Kwale.